Idadi ya wanafunzi waliopata alama ya A imeongezeka kwa mtahiniwa mmoja pekee ikilinganishwa na mwaka uliopita, sasa wakiwa 142. Waliopata alama ya A- sasa wakipungua kwa takriban 2000 na kuwa 2714 pekee. B+ pia wakipungua na kuwa 7344, huku alama za B na B- wakiwa jumla ya 32,013 mwaka huu. Wenye alama ya C+ mwaka huu ni 27,860. Hii ikiwa na maana kwamba watahiniwa waliohitimu kujiunga na vyuo vikuu imepungua tena na kuwa 70,073, kinyume na mwaka uliopita ambapo watahiniwa zaidi ya 88,000 walipata angalau alama ya C+.
We have noticed a level of consistency in the manner in which the performance of our candidates. Because last year we had 141 straight A's. This year we have 142. So we have improved by 1 A.
Wanafunzi waliofeli na kuzoa alama ya E sasa ni 35,536, pia idadi hiyo ikiwa imeongezeka ikizingatiwa idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani pia imepanda. Kati ya alama ya E hadi alama ya C, wanafunzi ambao hawatapata nafasi katika vyuo vikuu kusomea shahada ni 540,000.
The wisdom that they require for their future, dear God.
Kijinsia, licha ya kitengo cha shule bora kupambwa na shule za wasichana dhidi ya wavulana, wavulana walitia fora zaidi, wavulana wakiwashinda wasichana katika masomo 23 huku wasichana waking'ara katika masomo 6. Aidha, wasichana 962 wamepata alama za A na A-, huku wavulana wakiibuka washindi kwa kunyakua A na A- 1894. Wavulana watakaojiunga na vyuo vikuu kwa kupata angalau alama ya C+ ni 41,687, wasichana wakiwa 28,386. Katika mtihani wa mwaka huu asilimia 51.58 ni wavulana, wasichana wakiwa asilimia 48.42. Ni matokeo yanayoashiria kuadimika kwa alama za kujiunga na vyuo vikuu ikiwa angalau C+, jukumu sasa likiwa kwa wanafunzi na walimu kuweza kufanya bidii kukabiliana na ugumu wa mitihani. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.